Bana, tunafahamu kwamba shughuli ni hapo kesho kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Asec Mimosas ambapo ni wageni huko nchini Ivory Coast. Kikubwa pekee ambacho wanakihitaji kuelekea kwenye mchezo ni kuweza kupata matokeo ambayo yatakuwa yanaridhisha kulingana na namna ambavyo vitu vingi vilivyopo kwenye mechi za namna hii. Ya maana kwamba Simba wanashuka dimbani kuvaana na Asec Mimosas, ambapo ukiangalia kwenye upande wa Asec Mimosas ambao tayari wao wameshavuka kwenda kwenye hatua inayofuata ya robo finali, na wenyewe pia Simba wanajaribu kuona ni namna gani haswa ambavyo wanaweza wakapata matokeo ambayo yanaridhisha ili waonekane kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuata ya hatua ya robo finali. Na mimi tayari nina majina hapa ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, tutakwenda kuyataja hapa, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa ambao wametajwa kwenda kuhusika, yupo golikipa Aishi Manula. Aishi Manula tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu kwa hivi sasa ameweza kurejea yule Aishi Manula ambaye wengi walikuwa wanamtarajia, hivyo kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho dhidi ya Asec Mimosas atakwenda kuhusika. Lakini pia sio peke yake, bali pia golikipa Ali Salim baada ya muda mrefu kutokuonekana tangu timu irejee kuanza kucheza mechi yani baada ya AFCON. Kwa upande wa Ali Salim alikuwa haonekani, hivyo kuelekea kwenye mchezo hapo kesho tayari jina lake limeorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kutizama hapa majina ya nikienda kutizama hapa kwenye upande wa mabeki yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, moja ya beki ambaye amekuwa ni mstahimilivu kweli kweli kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia tukiachana na upande huo, kwa upande wa Shomari Kapombe, lakini pia yupo Israeli Patrick Mwenda. Israeli Patrick Mwenda tunafahamu namna ambavyo amekiwasha kweli kweli, akipata nafasi anaonyesha ubora wake, hivyo kuelekea kwenye mchezo huo na pia jina lake lipo kama kawaida. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jiyara. Mohamed Hussein Zimbwe Jiyara huyu tunasema kwamba ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa na energy kweli kweli, mmoja mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa hachoki tangu ametoka AFCON, hajatulia, bado anaendelea kucheza mechi kwa kiwango kile kile, hivyo naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la mabeki wa katikati yupo Kennedy Juma. Kennedy Juma tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu pia utulivu wake, lakini pia sio Kennedy Juma peke yake, lakini pia Chefondo Malone Junior naye pia Chefondo Malone yupo, tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu utulivu wake. Nikiachana pia kwa upande huo wa Chefondo Malone ambaye atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia hapa jina la Henock Inonga Baka hatimaye amerejea kunako kikosi baada ya muda mrefu kutokumuona ndani ya kikosi cha Simba, hatimaye jina lake pia lipo kama kawaida. Wakati huo pia Hussein Kaz naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la viungo ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, kiungo Babacar Sarr naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Babacar Sarr tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa yupo kwenye ubora, pale ambapo anaachiwa nafasi basi kuna kitu hasa ambacho anakuwa anakionyesha. Wakati huo pia Sadio Kanouté naye atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wa Sadio Kanouté tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote kwenye eneo la kiungo. Lakini pia nikiachana na upande huo wa Sadio Kanouté, lakini pia yupo Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, bila kusahau pia Mzamiru Yassin naye pia ameorodheshwa kama kawaida. Wakati huo pia Saido Ntibazonkiza naye pia yupo kama kawaida kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, pamoja na Clatous Chota Chama. Nikienda kutizama hapa kwenye eneo la mawingo pembeni, yupo Kibu Denis kuelekea kwenye mchezo huo. Kibu Denis tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anaonyesha ubora wake, lakini pia Luis Jose Miquissone naye pia yupo kwenye orodha kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Maana kwamba hao ni mawinga pekee wawili ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia kwenye eneo la washambuliaji yupo Pa Omar Jobe.
Omar Jobe tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na ubora, lakini pia Freddy Cobra naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo hapo kesho dhidi ya Asec Mimosas.